Namna mzuri ya kujipanga. Kwa hiyo swala miche ni muhimu sana. Kama kweli tunataka tupanue kilimo, tufikie mahitaji yetu, lazima tuwe na miche. Na kumbe kampeni hii imeanza wakati mzuri sana kwenye eneo hili la miche, kwa sababu sasa hivi tunazalisha zabibu, tunaivisha zabibu. Baada ya kuiva, tukishavuna tunaanza kupruni. Tukisha pruni ndio tunapata vile vikonyo vya kwenda kuipeka kwenye miche. Kwa hiyo tunatarajia kuanzia Septemba maandalizi ya vitalu yatashamiri maeneo yote, na mimi nitapita maeneo yote kukagua pamoja na wizara ili tuone vitalu hivi vilivyoandaliwa viko vya ukubwa gani. Na kila aliyezalisha, mnapotaka kutoa vile vikonyo vikatwe vizuri, vihifadhiwe. Wanaotaka kwenda kupanda, kwenda kuweka kwenye bustani vitalu wapeleke, ili miezi mitatu minne ile mitano mpaka Februari mwakani tutakuwa na miche mingi sana nchini, na hasa kwenye mkoa wa Dodoma. Tunaanza kusambaza kwa utaratibu ambao tutaelekezana baadaye. Nataka niwaambie kuanzia mwaka 2011 mpaka 2018, miaka yote hiyo tumezalisha miche 500,000 tu 88. Haitoshi kabisa. Mahitaji kwa mwaka zaidi ya miche 300,000. Lakini kwa miaka hii yote kutoka 2011 mpaka 18, miaka karibu 7, tumezalisha miche 500,000. Lakini haya yote hatuwezi kulaumu kwa sababu hata sisi serikali hatukuonyesha jitihada, hatukuonyesha msisitizo, hatukuwa na ufuatiliaji. Katibu tawala msaidizi wa mkoa jana anayeshughulikia kilimo nilimuuliza kwa mara mwisho ulikuja lini kituoni? Sasa akaogopa kutamka kwa sababu wenyewe wa kituo walikuwepo. Kama asingekuwepo angeniambia nilikuja juzi. Lakini si yeye tu, sote sisi hatukufanya hayo, hatukwenda. Lakini baada ya kikao hiki kila mmoja atakuwa karibu karibu kabisa na mkulima, na hasa yeye katibu tawala msaidizi anayeshughulikia kilimo. Hili ndio jambo lake kwenye mkoa. Ana maafisa kilimo wake, ana maafisa ushirika huko, ana maafisa ugani. Baada ya hapa lazima ajipange, na nitafurahi sana nikisikia ameshakutana na maafisa ugani, maafisa kilimo, kuweka mkakati wa kuboresha kilimo cha zabibu mkoani Dodoma. Kwa hiyo nataka niwaambie tu kwamba kwa kutoweka mkazo hatukujua kwamba pia kuna zabibu nyingi, aina mbalimbali za zabibu ndio zenye masoko huko nje. Sisi Dodoma tulijikita na aina mbili tu ya zabibu, zabibu nyekundu na nyeupe. Sawa, zote zina nyekundu na nyeupe, lakini zina variety yake, ina majina yake ya kitaalamu. Sisi hapa Dodoma tumejikita na Makutopora Red na ile inayoitwa Chenin White, zabibu nyeupe. Na zabibu zenyewe hizi ni za mvinyo tu, sio za kula. Leo unakuta wakina mama, vijana wako kituo cha mabasi na zabibu wanauza ili wananchi wanunue wale. Zile sio za kula, ni chachu. Zile ni maalum kwa mvinyo. Sasa kwa mkakati huu nataka tuwaambie tuna zabibu za mezani, zinaitwa za mezani za kula, na zenyewe lazima tuzilime sasa. Fursa ipo, ardhi yetu tena mzuri kwa zao hilo, na Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mzee Pinda analima pale, alipata mbegu miche yake kutoka sio alikopata, sio Afrika Kusini, anaipanda, anapata mafanikio. Kumbe ardhi yetu ni mzuri. Sasa ziko mbegu nyingi ambazo pia kituo cha utafiti wanatafiti, na utafiti huu sasa kumbe unatuletea tija. Tunaambiwa tuna aina hizi nzuri za kula. Kuna aina inaitwa Thompson Seedless. Kumbe zile tunazokula sisi za kutoka, tunashangaa mbona hizi hazina mbegu? Unakula vizuri tu zabibu, hazina mbegu. Sema unajua siku hizi nako kuna kutengeneza tengeneza vitu, wanasayansi wamebobea sana. Kumbe zile bwana zimepandwa kabisa shambani, sio za kutengeneza, zinatoka Afrika Kusini kwa wenzetu. Sasa zile tuzilime hapa.
Kuna nyingine inaitwa Ruby Seedless, kuna Regina, kuna Black Rose. Zote hizi ni zile tamu za kuzila ukiwa umekaa mezani. Hakuna kutema tena tena mbegu, wewe unakula moja kwa moja. Zinaweza kustawi Dodoma. Kwa wataalamu wetu wa TARI pale Makutopora, tuandalieni miche ya mbegu ya nani hizi, ya zabibu hizi, ili mkulima akisema nataka kulima alime ekari moja za mvinyo, ekari moja ya hizi za mezani. Na zote hizi zina bei mzuri. Jana nilipokuwa kule Hombolo, tulitembelea shamba la mzee wetu mmoja. Shamba lake limestawi sana, linabeba. Nikawa natamani, akaniambia hizi za mvinyo. Sisi tumezoea kula hizo hizo. Sasa mheshimiwa, hapa sasa utaanza kutematema mate hapa, itakuwa haiteleweki. Kwa hizi ni za mvinyo. Lakini lile dubwasha lile ni moja kwa bei ya kawaida, yani kwa uzito wa kawaida linakaribia kilo, na anaweza kupata kati ya shilingi 1200, 1000, 1200 mpaka 1300 mpaka 500. Hilo tu bando moja. Ya mezani naambiwa bei ni kubwa zaidi ya hiyo. Sasa ukitaka pesa ya uhakika, lima zabibu. Ukilima vizuri, lile dubwasha likibeba lile unaweza kwenda mpaka kilo plus, unapata zaidi ya 1800. Kata limoja unalipima, ushajua kilo yako, unaondoka na unapata hela yako.